Mungu for giving me this opportunity today to stand before you to bring a word of a season. Praise God. A word that is going to change all of us. Na ninawashukuru nyinyi wote katika kufika katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo, maana huwa ninahuzunika sana ndani ya moyo wangu ninapoona watu Jumapili inafika haendi kanisani. Bwana asifiwe. Anakaa tu, anakaa tu, anajishughulisha na shughuli zake na hashughuliki na mambo na kanisa. Bwana asifiwe. That particular person is missing a lot of things in his or her life. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Noa alikuwa, wakati zile enzi za Noa, wakati huo watu walikuwa wanaishi maisha ya kawaida kama vile sisi tunaishi wakati huu. Bwana asifiwe. Walikuwa wanaoana, wanazaa, wanafanya biashara, wanaandikwa kazi. Kuna wale ambao wanafanya shughuli zao za kila siku. Noa anajaribu kuwahubiria lakini hawasikii. Bwana asifiwe. Anajaribu kuwaambia Mungu anasema hivi, wanaona ni kama akili zake haziko sawa. Bwana asifiwe. Muda ule ulikuwa tu ni kama huu wa sasa. Bwana asifiwe. Lakini siku moja Mungu alikuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi hatujui ni lini Mungu atakuja. Pastor Nixon huwa anasema Mungu akikuja wakati huu, wacha akupate in the right position. Bwana asifiwe. Na hata asipokuja ama asipokuja kama hauko, unajua wewe uko mahali pazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kumtafuta Mungu wapendwa, tuwe watu wa kutafuta huyu Mungu, kwa sababu in this world, Pastor amesema vitu vingapi ni muhimu? Mungu wako, familia yako na kazi yako. Bwana asifiwe. Hakuna vitu zingine zenye zinaweza zikakusaidia. Ni wewe tu Mungu, wewe na Mungu wako, wewe na familia yako na hiyo kazi yako yenye Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo if you want to maintain all this, if you want to maintain a miracle in your life, if you want to maintain your family, your work, everything that you have that is making you to live comfortable on this earth, is you to seek the face of the Lord. Bwana asifiwe. Usije ukaangalia mitindo ya watu. Biblia inasema kwamba tusije tukafanana na watu wa kidunia. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa utofauti. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Kristo aliishi maisha ya utofauti hapa duniani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimefurahia sana kuwaona katika nyumba ya Bwana siku hii ya leo. Mjisikie mko mahali pazuri, mjisikie mko salama, na ninajua hamtatoka nje ya huo mlango mkiwa jinsi mlivyokuja. Bwana asifiwe. It is never in vain to serve the Lord. Bwana asifiwe. It is never in vain to come in the house of the Lord. Kuna ule amelala saa hii. Bwana asifiwe. Kuna ule amejifunika, lakini wewe Mungu amekuwezesha umefika mahala hapa siku hii ya leo, na ninajua you will never be the same again. Last week we were in Mombasa and hiyo conference ilikuwa mzuri sana. People were blessed. They were so happy to see us. Na ninashukuru kwa maombi yenu, kwa sababu kama ingekuwa maombi yenyu hatungefanikisha hiyo safari. Bwana asifiwe. Kwa sababu sio kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Na watu waliokoka, kuna wale walibarikiwa na walifurahi sana na wakatutuma tuwasalamie. Mmesalamika? Amen, amen. Kwa hivyo tumefurahia sana kurudi nyumbani. Nilikuwa nimemiss church yetu hapa, but I thank God that God has given me the opportunity to come here today. So today I'm going to talk about Thanksgiving. Thanksgiving. If you're writing, today I'm going to talk about Thanksgiving. Bwana asifiwe. In our day-to-day lives, tunaishi maisha ambayo mtu anaweza sema kwamba hatuielewi. Bwana asifiwe. But there is something very critical in our lives today that we ought to miss in our lives. Praise God. That is thanksgiving. Praise the Lord. Somebody by the name G.K. Chesterton said, in this world, it's either you choose to live a life that is full of gratitude or you take things for granted. Bwana asifiwe. It's either you take things for granted or you receive things with gratitude. Bwana asifiwe. Hizo ni mbili. Either unachukulia vitu for granted ama unakuwa na gratitude ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe.
So in this life we ought to have thanksgiving every single day of our lives. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mingi sana Mungu ametufanyia, ama mwenzako amekufanyia, ama familia yako imekufanyia, ama rafiki yako amekufanyia, or somebody has done for you that you ought to have a gratitude. You ought to have a grateful heart. Bwana asifiwe. Unashukuru kwa sababu either umefanyiwa ama Mungu amekufanyia ama mwenzako amekufanyia ama familia yako imekufanyia something that is happening in this life that we have to be grateful about. Praise God. So today I want to talk about thanksgiving. And the scriptures today, I will get them from the book of Jonah chapter number 2. Jonah chapter number 2, verse 9 and 10. And then we will go to the Gospel, Luke chapter number 17, verse 11 to 17. Luke chapter number 17, verse 11 to 17. Bwana asifiwe. All of us are called to have an attitude of thanksgiving in our lives each and every single day. We have to live with a thanksgiving in our hearts every single day. Praise God. So today, in the book of Jonah chapter number 2 verse 9, the word of God says, "But I, with shouts of grateful praise, will sacrifice to you. What I have vowed, I will make good. I will say, salvation comes from the Lord." Those of you who have read the Bible about this man Jonah, he was a servant of God. He was preaching the word of God at that particular moment. Then the Lord sent him somewhere in Nineveh. Then he decided to violate the word of God and decided to go somewhere else. Praise God. The Lord told him, "Jonah, I want you to go to Nineveh and deliver a word to my people." But Jonah decided to violate the word of God and decided to go to another region in secrecy. Praise God. So Jonah akiwa anaelekea kule ambako Mungu alikuwa hajamtuma, wale ambao mmesoma story ya Jonah, akiwa amepanda meli anasafiri akivuka akienda kule kwenye alikuwa anaenda kulingana na mawazo yake, kukawa na garuba ama upepo mkubwa ukaja. Wakati huo upepo ulikuja ukaanza kushake the means of transport, hiyo meli ambayo walikuwa nayo. Wale watu ambao walikuwa wanasafiri na Jonah kwa sababu alilipa transport, wakawa wanajiuliza, hii kwani ni nini imefanyika? Mpaka waka reduce the size of the goods they were carrying, wakaanza kuzitupa chini kwa maji ili waone kana kwamba labda mizigo zikipunguka, labda hii meli itatulia, tuendelee na safari yetu. Hata baada ya kupunguza mizigo, bado meli iliendelea kushake. Bwana asifiwe. Lakini wale watu wakawa wanajiuliza, ni nini hiki kimefanya tufanye nini? To experience such a thing. This is not normal. This is spiritual. Bwana asifiwe. Wakaanza kucast lots, kuuliza ni nani anaweza kuwa amesababisha kitu hiki kati yetu. Wakacast lots, lot mo ikaangukia Jonah. Wakauliza Jonah, wewe ni mtu wa aina gani na unafanya kazi gani na unashiriki wapi? Bwana asifiwe. Jonah akawajibu akawaambia, mimi ni mtumishi wa Mungu na ninamtumikia Mungu aliye hai, na hivi ndio nimefanya, na mimi ndio nimeleta hii msiba. Bwana asifiwe. Na wao wakamwambia, basi kama ni wewe umeleta msiba, Jonah akawaambia, mnitupe kwa maji na nyinyi mtakuwa salama. Wale watu wakafanya vile Jonah aliwaambia. Wakati walitupwa ndani ya maji, Jonah akamezwa na samaki. Bwana asifiwe. Somebody who is in the belly of the whale, can that person survive even for an hour? Bwana asifiwe. Hawezi akasurvive even for an hour. That person is in the darkest place of his life. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu ambaye Hata akitazama huku ama atazame huku ama angalie wapi, hawezi akaona mwangaza wowote katika maisha yake. Hivyo ndivyo Jona alikuwa wakati ule. Bwana asifiwe. Hata sisi wakati kama saa hii, kuna mambo unaweza pitia katika maisha yako uone kana kwamba umeona giza kabisa, hakuna mwanga katika maisha yako. Kuna jambo unaweza pitia ama kuna matatizo unaweza kuwa unaenda through it, ama umepoteza kazi, umepoteza familia yako, ama kuna mahali ulikuwa unatarajia kitu hakijapatikana, ama wewe ndoa yako haijasimama, ndoa yako imeshake, ulikuwa na mume wako mmekosana, hamjaelewana, or something has happened in your life. You are in the darkest place of your life. You are exactly like Jonah. Bwana asifiwe. Lakini Jona amekuwa na utofauti. Kwa nini? Akiwa ndani ya hiyo samaki alimsifu na kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Alikuwa anamwambia Bwana hapa vile nimesoma, but I with shouts of grateful praise will sacrifice to you. Bwana asifiwe. Anaambia Bwana, but I will sacrifice to you. Ata sacrifice aje na ako kwa tumbo ya samaki? Bwana asifiwe. Ata sacrifice aje na hana nyuma, na ako kwa samaki na ako kwa sea? Bwana asifiwe. Huyo ni mtu hana future. Huyo ni mtu hata haeleweki. Huyo ni mtu ambaye hata sijui alikuwa anatosheaje kwa hiyo samaki. Bwana asifiwe. Ni mtu hata hakuwa anaweza kujipindua. Ni mtu hata hakuwa anaweza hata kupumua, wacha niseme, kwa sababu ako mahali penye hapaeleweki. Familia yake haijui ako wapi, bibi yake ama mke wake na watoto hawajui ako wapi. Mahali penye ako hawezi akasaidika isipokuwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mahali unaweza fika mpendwa, there is a place you can reach and you just see that no human being or no man can help me. It is only God who can help him or you. Praise God. It is only God who can intervene for your situation. It is only God who can come up upon you and save you from where you are. The same way Jonah was in that particular situation at that particular time. Jonah had a heart of thanksgiving within himself so that God intervened upon his life. Bwana asifiwe. So we can say thanksgiving, it is the cultivation of a heart of gratitude, which is very critical in somebody's life. It makes someone to shape his or her own life. Praise God. Gratitude is something, thanksgiving is the expression of gratitude to God for who he is and for what he has done and for what he will do. Praise God. It is gratitude to God for who he is, for what he has done, and for what he will do. Praise God. You just thank God for what he has done for you, for what he has already done for you, for what he is doing for you, and for what he will do in your life. Praise God. We can also say that thanksgiving comes within somebody's heart. It comes within and then it is expressed outside. Praise God. It comes from the heart and it is expressed outside. Jonah was in the darkest place of his life, but he opted to thank God. He offered to bring sacrifice to God as much as he was in the darkest place of his life. We are challenged today as Christians. We might be going through some things in our lives. We might be passing through something. Umeapply makazi, makazi hazipatikani. But you choose to thank God for who he is. Because God, Mungu hatuhitaji sisi ndio akuwe Mungu. Bwana asifiwe. Mungu, God does not need us for him to be God. He has just chosen to be with us. Praise God. He does not need us to be God. He is just God. He is forever God. Whether you like it or not, he is just God. We are not supposed to be with him for him to be God. No, he is God. He has just chosen us to be with him. Praise God. Kwa hivyo, we have to be grateful to him always for everything he has done for us. The lessons that we learn from the story of Jonah after he was swallowed by the whale.
Verse 10 says, "And the Lord commanded the fish, and it vomited Jonah onto dry land." Praise God. There are some lessons that we learn from the story of Jonah. Number one, thanksgiving shifts our focus from what we are going through to the sovereignty of our God. Bwana asifiwe. Pale ambapo Jonah alikuwa katika ile tumbo la samaki, alianza kumshukuru Mungu mpaka akasahau shida zake. Bwana asifiwe. Akasahau shida zake na akaambia tu Mungu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni Mungu. Ni wewe tu ndio utanisaidia hapa, kwa sababu hakuna mwanadamu juu wale watu hata wenye walimtupa wao waliendelea na safari zao. Bwana asifiwe. Hawajui Jonah alienda wapi. In fact, najua walijua alikufa, kwa sababu hata sijui kama walikuja wakajua baadaye alikuwa saved. Bwana asifiwe. They just continued with their lives. They just continued with their journey to where they were going. So thanksgiving shifts our focus from what we are going through to the sovereignty of our God. Tunasahau shida zetu tukiwa na moyo wa shukurani na tunamtazamia Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Thanksgiving unlocks divine intervention. That one we get from verse 10, which says, "And the Lord commanded the fish, and it vomited Jonah onto dry land." Thanksgiving unlocks divine intervention. Praise God. So when you have a thanksgiving heart, when you have a heart of thanksgiving, God intervenes for your situation. Bwana asifiwe. Mungu anasikia shukurani zako na anakuja. That's why tunaambiwa we should always thank God. If you are praying for something, if you want God to open door, financial doors, you want to get a job, you start thanking God. Thank you, God, for already giving me a job. Praise God. Unashukuru Mungu kwa sababu unajua kama ni Mungu umemuomba, hiyo ni definitely atakupatia. So you thank God because your job has already been released in your life. Praise God. It has not been manifested, but it has already been released in your life. So you thank God for you to be able to get what you have already prayed for. Praise God. So thanksgiving unlocks divine intervention in your life. So wherever you have a thanksgiving heart, you have to always thank God whatsoever what happens. Praise God. Because it is your mandate, it is your duty to always have a thanksgiving heart for you to unlock the divine intervention that God will come for you. Thanksgiving positions us for restoration. Bwana asifiwe. When you have a thanksgiving heart, it positions you for restoration. Mungu anakurejesha kwa ile hali ambayo ulikuwepo mwanzoni. Restoration simply means you were at some point somewhere, then you disappeared. Ama ulipoteza, ama ulikuwa na kazi ikapotea. Bwana asifiwe. Ama you had something, the initial thing is not there, but we want to restore back that thing to that particular place. Bwana asifiwe. Labda ulikuwa na kazi na hiyo kazi ikakuja ikaisha. Sasa restoration ina maana kwamba unarudishiwa ile kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo if you have a thanksgiving heart, you position yourself for the restoration to happen in your life. Praise God. Thanksgiving declares victory in advance. Thanksgiving declares victory in advance in your life. Bwana asifiwe. Ukiwa na moyo wa shukrani, wapendwa, wewe ni mshindi no matter what. Ukiwa na moyo wa kumshukuru Mungu kila wakati. That's why we normally come here and we say, when we lead people to prayer, we tell them, ambia Bwana asante kwa siku hii. Bwana asifiwe. Asante kwa neema ya siku hii. Kwa sababu unajua wewe hakuna vile unaweza sema ulijiamsha. Bwana asifiwe. Hakuna vile unaweza sema ati your alarm clock woke you up. Praise God. You cannot say that your phone woke you up. Because if you say your phone woke you up or your alarm clock woke you up, you can do an experiment. You can take that alarm clock to a morgue somewhere and put it there and set it. Hiyo alarm clock italia for the rest of one year. Nobody will wake up. Bwana asifiwe. Lakini wewe Mungu amekuwezesha umeamuka. Hakuna kile kitu ambacho unaweza sema ati kwamba ni alarm clock imekuamsha, ama ni fulani amekuamsha, ama ni nani alinipigia simu nikaamuka. Hapana. It is God who enabled you to sleep. It is God who enabled you to wake up. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we ought to have a thanksgiving heart each and every single day. For things, kuna vitu unaweza ishi ukikaa ukisema Mtu huwa ninasema kwa moyo wangu, there is no way we can live in this earth just like that. Bwana asifiwe. Hatuwezi tukakaa tu hivyo tu hivyo, tunakaa tu, you are just unaamuka unalala, unaamuka unalala, thinking that it is by your own. Bwana asifiwe. There is somebody somewhere, there is God somewhere who is operating your life, and you ought to give thanks to this God. Bwana asifiwe. So thanksgiving is an act of faith. That one you will get it from the book of Leviticus chapter number 22 verse 29. The word of God says, when you sacrifice a thank offering to the Lord, sacrifice it in such a way that it will be accepted on your behalf. Bwana asifiwe. A thank offering, dhabihu ya kushukuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kitu ambacho it is a command. We need to do it as Christians. Tuwe na moyo wa shukurani kila wakati. Tuwe wa moyo wa kumshukuru Bwana, kwa sababu hatuwezi tukaishi tu peke yetu tu hivyo, tunakaa tu like nobody is running our lives. Bwana asifiwe. Tunafaa tukue na maana ya kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna mambo mengi Mungu ametufanyia. Kuna mambo mengi tunaendelea tukiishi, tunajaribu kuishi maisha ambayo sisi wenyewe tukisema tunaishi peke yetu hatuwezi. Bwana asifiwe. Lakini tukiwa na Mungu tunaweza. Hebu tusome Luke chapter number 17. Gospel of Luke. It is about Jesus heals 10 men with leprosy. Now on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. As he was going into a village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance and called out in a loud voice, "Jesus, Master, have pity on us." When he saw them, he said, "Go show yourselves to the priests." And as they went, they were cleansed. One of them, when he saw he was healed, came back, praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him, and he was a Samaritan. Jesus asked, "Were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Has no one returned to give praise to God except this foreigner?" Then he said to him, "Rise and go. Your faith has made you well." Praise God. Jesus healed 10 lepers. And he told them, he gave them an instruction to go and show them to the priests, to show themselves to the priest, which they did. And they got healed. But one of them came back to thank Jesus. Praise God. So Jesus was asking, were not all 10 cleansed? Where are the other 9? Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anauliza huyu, kwani wengine wako wapi? Walienda wapi? Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa anaona huyu amerudi peke yake kufanya nini? Kumshukuru. Wale wengine wakaenda, they didn't care. Hao wakaenda shughuli zao. Bwana asifiwe. Hata kwa maisha yetu ya saa hii, ni mara ngapi wewe umemshukuru mke wako ama umeshukuru mume wako? Bwana asifiwe. Akikufanyia kitu, hata akipika tu chakula akupee ukule, ni mara ngapi umemwambia aki thank you, nimeshiba, ama asanti, leo umenifidia asanti, ama leo ile kazi umeng'ang'ana hapa, aki asanti, umefanya kazi mzuri. Ni mara ngapi? These small small things we take it for granted. But when you tell somebody thank you, it is something that is weighing big in our hearts. Bwana asifiwe. When you just say thank you for doing this for me, when somebody gives you a gift, you say thank you. When somebody helps you, even if it is somebody that umekaa naye sana, ama ni mke wako, ama ni mume wako, ama ni mtoto wako, mmezoeana, but ukimwambia asante, atasikia vizuri ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe.
Atasikia something good in his or her heart. As much as we are thanking God, we are also supposed to thank people who are around us. Bwana asifiwe. We thank people who we are living with. Tunashukuru tu wale watu ambao tunaishi na wao, ambao wanatusaidia katika maisha yetu. Kama ni jirani yako amekusaidia na kitu, unamwambia tu asanti. Kama ni mme wako amekufanyia jambo fulani, unamwambia tu thank you. Kama ni mke wako, unamwambia tu asanti. Bwana asifiwe. Unamwambia tu asanti kwa sababu it is something that is coming within us and it is expressed outside. Sasa hawa 10 lepers, they were healed by Jesus, something that they have never met. Bwana asifiwe. But only one leper came back and decided to thank Jesus. Why? The reason why the other nine did not come is because of spiritual forgetfulness. Bwana asifiwe. It is because of one spiritual forgetfulness. Mambo ya kusahau kiroho. Bwana asifiwe. Hawa watu wamesaidiwa na Mungu. Yesu ndio amewaponya. Lakini kwa sababu they have forgotten spiritually, wamesahau kwamba ni mtu aliwatuma waende wajionyeshe kwa priest. Wameamua kwenda. They think it is normal. It is not normal. Spiritual forgetfulness in a Christian life, it is very bad. Bwana asifiwe. It is very bad, wapendwa. Nimesema the reason why the other nine lepers did not come to thank Jesus on that day is because of spiritual forgetfulness. Wanasahau kwamba wamesaidiwa na Mungu. Bwana asifiwe. They take things for granted. Yaani Mungu amekusaidia lakini unasahau kwamba ni Mungu amekusaidia. So you just walk away. You think you are on your own. You think you are supposed to be healed. Bwana asifiwe. It is not like that. And what causes spiritual forgetfulness? Spiritual forgetfulness occurs when you fail to remember the goodness of God in your life. It occurs when you fail to remember the goodness of God in your life. The lepers, they forgot the goodness they have been done. Yani chenye kimewafanyikia. Na wakaenda shughuli zao, mimi sijui hata walienda wapi. Lakini huyu mmoja akakumbuka the goodness of God na akarudi kwa Yesu kumtafuta, kumwambia asante. Bwana asifiwe. Hata sisi Wakristo wa sahi, what God does for you, remember to say thank you. Praise God. What God does for you through a man of God or a woman of God, remember to say thank you. Praise God. What God does for you in this life, remember to say thank you. Don't be like the other nine lepers. You just walk away. Even people forget you. They forget you completely. Kwa sababu wewe ulienda na ukapotea kabisa. Whatever God does for you, remember to say thank you. Remember to appreciate. Praise God. Another thing that brings forgetfulness, spiritual forgetfulness, is because of the preoccupation of life. Bwana asifiwe. Another thing that brings about spiritual forgetfulness is the preoccupation of life. Yaani, umejipa shughuli mingi, kazi za mkono, umejipa mingi, umesahau mambo yenye Mungu anakufanyia. Bwana asifiwe. Yaani unaamka asubuhi leo, umeenda huko, umefanya hii, umekutana na huyu, umeenda sijui wapi, yaani umefanya shughuli zako mingi. Unajua unaweza amka asubuhi, ushughulike the whole day na usikumbuke hata kuomba. Bwana asifiwe. Ushughulike the whole day na usikumbuke hata kuna kanisa watu hukutana. Ushughulike the whole week. Usahau hata Sunday ni Sunday, inakuanga ni siku ya church. Do you know it happens? It happens. Unashughulika mambo yako, unaweka mambo yako, you put your things first before God. Bwana asifiwe. You don't create time for God. You don't create time for fellowship. You don't create time for prayers. You are just busy. Oh, watoto, mzee, kazi, sijui nini, marafiki. Unawaweka wote kwa mwili mpaka unasahau unafaa umshukuru Mungu ama umtafute Mungu. Bwana asifiwe. So preoccupation of life brings a lot of forgetfulness spiritually. Hawa Watu lepers, maybe kila mtu alikumbuka, mimi nilikuwa nafaa nifanye kitu fulani, wacha niende nikajionyeshe kwa watu wangu wanipee kazi, wacha niende nitafute kazi. I've been like this for years, I don't know what to do. If I go like this, I might waste time. Praise God. Sasa wakaamua kama ni kwenda kwa Yesu kumwambia shukurani, labda wakaona ita waste time. Wakaona now that we are healed, there is no way of going back and look for the miracle work. Let us go and look for our families and see what they can eat. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio sisi tunafanya hapa Wakristo kila siku, hivyo ndio tunafanya. Let me go and see what my wife will eat. Let me go and see what my children will be doing. Wacha niende wafurahie, at least their father can walk. At least their father can carry something. Praise God. You forget that you are supposed to go back and give thanks. You forget that you are supposed to ask God to help you. You forget that you are supposed to seek God every day. Bwana asifiwe. Another reason why these nine did not come is entitlement. Nimesema number one is because of spiritual forgetfulness. That's why the nine lepers did not come back to thank Jesus. Another thing is entitlement. Entitlement is an attitude that assumes you deserve God's blessings. Praise God. Is an attitude that assumes you deserve God's blessings. Sasa hawa lepers, they were like, after all, I'm supposed to be healed. Praise God. After all, I'm supposed to do something. I'm supposed to be like this. Praise God. The entitlement that human beings wanajiekea ndani ya maisha yao inawapoteza sana. Bwana asifiwe. You assume that you deserve it. Praise God. You assume that you deserve the blessing. You assume that you deserve, for example, let me just give an example of a couple. You are not saying thank you to your wife or to your husband because you assume umemuoa, sasa si yako hapo. Bwana asifiwe. Ako hapo ni wangu, nimemuoa, ako hapo lazima afanye. Hapana. That is the entitlement that I'm talking about. He's here. She's supposed to be here. She's supposed to look after the children. She's supposed to do this. Na kama wewe ni mwanamke unasema he's supposed to go and work and bring food. That is his work. I'm supposed to eat. I'm supposed to take care of myself because of him. That is the entitlement I'm talking about. Bwana asifiwe. Unasema tu I deserve that. I deserve him to give me the money that I need. I deserve her to cook for me and bring the food and serve me. Bwana asifiwe. That is the entitlement that I'm talking about. So these 10 lepers, they had the entitlement that they thought they deserve God's blessing upon their lives. That's why they did not go back to Jesus to say thank you. Bwana asifiwe. And that is the worst mistake that somebody can do. It is demanding something from God. That is entitlement. You demand something from God. Bwana asifiwe. Unamwambia mimi nataka na ni hivyo nataka. Bwana asifiwe. Taking miracles for granted. That is entitlement. Taking miracles for granted. Umefanyiwa jambo but you don't care. Wewe uko tu. God has done something for you but you are not even grateful. You are just there. Even nobody knows umefanyiwa. Bwana asifiwe. We should not feel entitled for anything. We ought to thank God for everything. Tunafaa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, wapendwa. There are things that causes entitlement in human beings. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo yanafanya mtu afeel kana kwamba ana deserve hiyo miracle ama ana deserve that activity, that act of kindness. There are some things that makes that particular person think that they deserve. Number one is pride. Bwana asifiwe. Pride. Pride sijui ni majivuno ama ni nini, I don't know what it is in Swahili. Yani you have a lot of pride. Yani wewe uko, you can never say thank you in your entire life. Praise God. You can never thank even your son, even your child. Huwezi washukuru.
Mzee wako huwezi mwambia hata asanti for one single day, huwezi hata mwambia asanti kwa sababu amekuja na food. Huwezi mwambia hata asanti. Bwana asifiwe. It is because of pride. Yaani wewe unaona tu hiyo jina asanti ni ngumu kutoka kwa mdomo yako. You cannot say. Another thing, cultural influence. Oh, unajua huko kwetu sisi wazee wasemange asante. Oh, huko kwetu wamama hata huwezi jaribu. Bwana asifiwe. Unasema tu, oh, huko kwetu mimi sijawahi ona baba yangu akiambia mama yangu asante. Why should I tell you? Bwana asifiwe. I've never seen my grandfather thanking my grandmother. I cannot even thank you today. Who are you to thank you? Bwana asifiwe. That is what causes entitlement. Cultural influence. Comparison. Bwana asifiwe. Oh, fulani asemangi. Mbona mimi niseme? Bwana asifiwe. Fulani hata hajawahi sema. Mimi sijawahi ona dada yangu akisema na ako kwa ndoa na inafanya vizuri na asemangi. Bwana asifiwe. Na ako kwa marriage ama ako kwa kazi anasaidiwanga, lakini hajawahi sema. Mbona mimi niseme? Bwana asifiwe. Comparison. All these things makes us not to be thankful. Bwana asifiwe. Hii entitlement na spiritual forgetfulness, it is the worst thing that can happen in a Christian's life, in a person's life. Bwana asifiwe. It is something that caused the nine lepers not to come back to say thank you to Jesus because of the spiritual nini, forgetfulness and entitlement. Wanaweza kuwa walisema, ai, sisi kwetu hatusemangi asanti, kwa nini tuseme? Mwingine aseme, ai, me I cannot say thank you, I was supposed to be healed. Mwingine aseme, ai, fulani mimi alisaidiwa hiyo siku na Yesu na mimi hakusema, mbona mimi niseme? Bwana asifiwe. So they decided to go, but only one person came back and said thank you to Jesus. Praise God. Biblia haijasema, lakini unaweza pata wale watu wanaweza kuwa hata walirudishiwa ukoma. Bwana asifiwe. Siwezi sema walirudishiwa, lakini juu ni Yesu aliwaponya. But we should learn to maintain miracles in our lives. Bwana asifiwe. You cannot maintain miracle, you cannot get a miracle and you don't know how to maintain it. Bwana asifiwe. You cannot get a miracle and you don't know how to maintain that miracle. Bwana asifiwe. You will still go back to that situation. That's why unapata wale watu wanatumia hizi nguvu za kiuganga. Anakuambia, if you want this thing to continue, come next year at such a time again. I add you more power. Bwana asifiwe. If you miss to go, you will be back to the initial stage. Bwana asifiwe. You will be back to the why? Because you don't know how to maintain what you have been given. Bwana asifiwe. Kuna mchungaji alisema kwamba there is a certain person who decided to make his brother's children miserable. Praise God. By going to kwa mchawi huko. Mchawi akamwambia leta mbuzi, akaleta. Na akamwambia I don't want my brother's children to succeed. Mchawi akamwambia sawa, bring the goat. Akaleta goat, ikachinjwa. Sasa wale watoto wakaanza kustruggle, wana struggle, wana struggle. After a certain period of time wakaanza sasa kunawiri. Akarudi kwa ule mganga, akamwambia wewe, nilikuambiaje? Nilikwambia hao watoto wasifaulu. Mganga akamwambia uliniambia 3 years ago. Now it is past 3 years. You have not come back here. How do you expect me to continue with what you are doing, you are saying me to do? Bwana asifiwe. Kwa hivyo this person alikuwa tu ni lazima arudi hapa ndio aweze kumaintain hiyo kitu yenye alikuwa anataka afanyiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi Wakristo, there is a miracle that can happen to you. For you to be able to maintain that miracle is for you to walk with God one on one. Bwana asifiwe. For you to maintain that miracle in your life is for you to walk with God one on one. How do you walk with God? Through prayer, worshiping God, gathering with other people here for prayers, coming for Sunday services, praising and worshiping God, reading the word of God, always going for seminars.
Penye wanahubiri neno la Bwana, crusades, unaenda unapata, unasikiza injili ikihubiriwa kwa redio, unasikiza, unasoma neno la Bwana, unakuja hapa kanisani tunakuhubiria. That is how you maintain a miracle in your life. But mtu ameombewa amepona, amekuja hapa ameombewa amepona, ameenda 1 month hakuji kanisani na hakuna kanisa anaenda. Bwana asifiwe. 2 months hakuji kanisani na hakuna kanisa anaenda, haombi, he or she does not fast, hasomi neno. Ile ugonjwa ikirudi atalaumu nani? Bwana asifiwe. Kwa hivyo we need to have a way of maintaining our miracles in our lives. Praise God. So nilikuwa nasema hawa 9 lepers, unaweza pata labda the leprosy went back to them. Bwana asifiwe. Because they did not know how to maintain the miracle. Bwana asifiwe. Hao walipata tu uponyaji na wakashika, kila mtu akashika njia yake akaenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema hapa kwamba then he said to him, Jesus, rise and go, your faith has made you well. That man that came back to thank Jesus, he was made well. Bwana asifiwe. Mtu mwenye amekuwa made well is somebody who is perfectly well. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa na utofauti na wale wengine. They did not come back to thank Jesus, but he came. So of course he had a difference yake na wale ambao wenye walijishughulisha na mambo yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuwe watu wa shukrani kila wakati katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tuwe watu ambao wanashukuru the things that are happening in our lives. It is something that comes within our heart. It is something that we ought to do. The attitude of gratitude, the attitude of thanksgiving in our lives shapes our future. Bwana asifiwe. It shapes our lives in future. It shapes us. Bwana asifiwe. Simple, simple things of saying thank you. Unajua unaweza sema hii kusema thank you si kitu ngumu, but si kila mtu anafanya. Bwana asifiwe. Sio kila mtu anashukuru. Bwana asifiwe. You thank God for what he has done for you. You thank your relative for what he has done, your child, your husband, your wife, for what they are doing, because it is not easy. Bwana asifiwe. Si rahisi mtu kujitolea kufanya jambo fulani ama kujitolea kufanya kitu fulani. We should not take that cultural influence to affect ama pride to affect ama hiyo pride, cultural influence na hizo comparisons zitu affect sisi kutokuwa na moyo wa shukurani ndani ya moyo wetu. Bwana asifiwe. Nimesema sahihi kwamba Jonah alikuwa in the darkest place of his life, but God came through for him. Why? Because he was, imagine kama Jonah angemezwa na anyamaze. Bwana asifiwe. Angemezwa na anyamaze kabisa, hata angekufa within a minute. Bwana asifiwe. But when he was swallowed, he started thanking God. He started praying to God. He started praising God, how good he is, how powerful he is, how he has done in his life, what he is about to do, what he has been doing, what he is going to do. Bwana asifiwe. He started thanking God for everything, despite of the fact that he was in the darkest place of his life. God intervened for his life. Kwa hivyo kama Mungu aliintervene for Jonah's life, what about us? Bwana asifiwe. Hata sisi atakuja atuintervenie. Praise God. God will always see what you are going through. When you thank God in advance, it manifests in your life. Praise God. We always have to thank God in everything we do. Bwana asifiwe. Let us have a spirit of thanksgiving in ourselves. Let us have a spirit of thanksgiving in our life. Hata tufundishe watoto wetu kusema asanti. Bwana asifiwe. Tufundishe marafiki zetu kusema asanti. Tufundishe waume zetu na wake zetu kusema asanti. Bwana asifiwe. It is good to say thank you. Mimi naambiwanga najisikia sana. Bwana asifiwe. Najisikia kwa sababu it is good. Umepika, umeserve, umefanya kitu fulani. It is good to say thank you, wapendwa. Bwana asifiwe. And when you start it here, of course you will say it to God. Bwana asifiwe. When you tell your neighbor thank you, when you tell your child thank you, when you tell God thank you, your life will be okay. Bwana asifiwe.
There are things that will be released in the spiritual realm that will come and manifest in the physical world. Bwana asifiwe. Na Mungu ataweza kuwabariki wapendwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo nimewaambia kwamba tuwe na moyo wa shukurani katika maisha yetu, tuwe wa moyo wa kushinda kushukuru, maana shukurani ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Ukimshukuru Mungu na yeye anatenda. Tusiwe watu wa kunung'unika kila. Mungu hataki watu wa kunung'unika. Every time you are complaining, you are just crying, you are not even thankful. Praise God. There are things that we ought to thank God. I was telling other people that it is not by your power that you swallow something and it goes straight to your stomach. Bwana asifiwe. It is not by your power kwamba unakula chakula alafu kinafuata the right procedure mpaka kwa tumbo, na ukikula iende kando. Bwana asifiwe. It is not also your power. Bwana asifiwe. Ni Mungu ana make sure hiyo chakula yenye umekula inaenda straight penye inafaa ikue, si mwanadamu ako hapo kudirect mdomo yako. Bwana asifiwe. Ama chakula. It is only God who does that. So we have a lot of things to thank God for. Praise God. We have a lot of things to thank God for in our lives. Kwa hivyo tuwe na moyo wa shukrani wapendwa, kila wakati ukiamka unamshukuru Mungu kwanza kwa hiyo siku. Unamshukuru kwa ile anaenda kutenda hiyo siku. Unamshukuru cha yenye amefanya. Bwana asifiwe. Unamshukuru chenye anakupangia. Bwana asifiwe. Na utaona mambo mazuri yakifanyika katika maisha yako. Bwana asifiwe. Simbarikiwe wapendwa. Tusimame kwa miguu yetu.